Miaka kadhaa iliyopita watu walikuwa wakisikiliza mziki wa taarabu wanaonekana hawa watu wa Tanga, watu wa Zanzibar, watu wa Pwani, lakini ikafika wakati kila mmoja anasikiliza taarabu kwa sababu ilikuwa na majibu ya kumjibu jirani. Leo kupitia CMB Bright TV tuna majibu kwenye mchongo mpya kabisa. Kwa mara ya kwanza unatambulishwa wewe ambao unaitazama CMB Bright TV. Mchongo unaitwa Hii Imekaaje? Unaweza kujiuliza hata wewe mtazamaji kwamba hii imekaaje tena? Mimi naitwa Modizo, niko na Baby Drama. Kwa mara ya kwanza tunakujia na kitu kinaitwa Hii Imekaaje.
Imekaaje?
Na wewe umekaaje kwanza baby?
Ah, mi nimekaa kama unavyoniona. Ya, nimewaka.
Umedamsh. Uko mtaani wamekupokeaje kwanza?
Kama unavyojua mitaani kwetu.
Watoto wanasema kwamba ukipendeza jicho liendane na kile ambacho kipo. Naona pia jicho limekaa sawa.
Ya, limekaa sawa
Bana, leo kwenye Hii Imekaaje tunataka kuona sasa pia na kweli hii imekaaje tutapata majibu. Mimi najua wewe mtaani kwenu mna majirani pia.
kabisa.
Moja ya biashara ambayo binafsi sikuja kuwaza kama itakuja kuwa biashara ambayo inafanywa na vijana wengi mjini na ikateka dunia kwa taarifa zake ni biashara ya umbea bwana. Na sikuwahi kutarajia kwamba itafika mwaka kibongobongo hapa tukawa tunasajili baadhi ya vyombo vya habari kwa kazi ya kuleta taarifa za umbea. Sijui unanielewa vizuri eh? Sasa hivi dunia ilipofikia hatushangai kuona mtu ana taarifa za maisha kwako. Sasa hii imetupa nafasi kama CMB Bright TV kukaa chini na kuona kwa nini sasa tusije na hii kitu inaitwa Hii Imekaaje, ili tupe nafasi ya kufahamu taarifa mbalimbali, zile taarifa ambazo unajua taarifa ambayo inaanzia kando kando, alafu sisi tunamaliza nayo hapa kukupa taarifa ya mtu fulani amefanyaje, nini kinaendelea kule, tunakuletea ujazo kwenye Hii Imekaaje. Ushawahi kujiuliza kwamba umbea utakuja kuwa biashara, Baby Drama?
Hapana, kwa kweli.
Lakini sasa hivi
Ndo inatulipa mjini kabisa.
imekuwa biashara kubwa sana. Hivi miaka kadhaa iliyopita ukimkuta kijana amekaa nje amefungulia radio na anasikiliza taarab, wewe ulikuwa unamchukuliaje kijana wa kiume anasikiliza taarab?
Ah, tulikuwa tunamuona namna gani? Si unajua?
Huyu sio riski huyu.
Sorry.
Lakini sasa hivi watu wanasikiliza taarab.
Yeah, na wanaimba kabisa.
Sasa nikuibie siri kwamba wakati ule ulikuwa ukisikiliza taarab unaonekana kijana sio riski, kijana mbea, kijana nini, lakini sasa hivi ukisikiliza taarab kwamba kuna vitu unaweza kupata vya kumjibu jirani.
Kabisa.
Sasa kwenye Hii Imekaaje mimi nataka tu discuss kidogo na wewe mtazamaji pia, na wewe uniambie hii imekaaje kwa upande wako. Tushai kuuguliwa na kuuguza.
Kweli.
Lakini pia Baby Drama una majirani pale nyumbani ambao huenda akashai kuumwa au kuuguza, alafu ukakata miguu kwenda kumjulia hali, yani kumsalimia, kumpelekea maji, yani ukawa uko busy na mishi zako. Alafu ukaja kupata taarifa kwamba yule jirani bwana amefariki. Wewe ukawa wa kwanza kupitia akaunti zako za mitandao ya kijamii kushow love kwamba da alikuwa jirani mwema, mtu peace, RIP, sijui nani na nani. Hii kwako imekaaje yani watu wa design hii?
Yaani tunakosea kwa kweli, watu wengi wanakosea kwa sababu haipendezi kipindi mtu anaumwa wameshindwa kumsupport, lakini mtu amekuja kufa ndo wanakuwa ni kipaumbele kuwapost.
Na taarifa zinaenda mbali kwamba wengine huenda wakamfahamu huyo mtu kwa sababu ameshakufa, lakini hatukuona zile movement labda fulani ameshow picha huko hospitali na mgonjwa, lakini akishakufa vingi vingi vitasikika.
Ameshakufa.
Kwenye hii imekaaje mimi naona kama haijakaa poa hii.
Haijakaa poa kabisa.
Hii kabisa hatukubaliani nayo. Wewe kukutana na moment za hizi, yani labda rafiki yako ajaje alafu status yake unaona utapona utafanyaje?
Hey, hiyo ipo.
Lakini unajua kabisa huyu yuko karibu, ana uwezo wa kuja kuniona, lakini ana muda wa kukuweka status.
Yupo karibu, yeah.
Na wengine kabisa kwenye hii imekaaje wanafarijika kwamba fulani kaniposti bwana, lakini kashindwa kudiscuss kwamba why hajaja kuniona.
Yeah, ni asilimia kubwa ya watu wengi wanafanya vitu kama hivyo, kwamba mtu akishamposti maybe akimweka status anaona ni afadhali hata kama hajafika pale.
Sasa dhumuni letu kwenye hii imekaaje ni kuangalia yale ambayo yanawezekana kubadilishika. Hii bwana, hii tunaweza tukabadilisha kabisa hii.
Kabisa.
Kwamba tunapokuwa na mgonjwa tutenge time ya kwenda kumuona. Lakini pia tusionyeshe upendo mtu anapomaliza maisha yake ya duniani.
Kweli.
Tukaonekana, unajua unaweza kuwa mtu umegombana naye lakini ukawa unaenda kumcheki kwa sababu ugonjwa ni ibada kwenye imani ya dini yangu mimi binafsi, kwamba ugonjwa kwa kama Mungu amekukumbuka hivi. Kwamba unapoumwa unajua Mungu nisaidie zinakuwa nyingi. Sasa imani inakuwa inapanda.
Yeah, kweli.
Sasa unapokuwa kwenye ile ibada, mtu akija kukufariji unakuwa una enjoy. Sasa tunapotokea Mungu ibada ikawa ibada kweli akatuchukua mazima. Si ndio? Ndio kusudio la Mungu kutuumba, kuishi na mwisho wa siku kurejea kwake.
Ndio.
Sasa anatokea mtu ambaye mimi nilikuwa na ugomvi naye, atakuja kuandika da mwanangu tuligombana ila leo nimekusamehe.
Alikuwa wapi hapa katikati?
Hapo ndio tunapokosea kiukweli.
Na hapa ndipo panapokuwa na changamoto nyingi sana.
Kabisa.
Sasa hii pia ipo kwa watu maarufu. Huenda akaumwa. Mfano tunaweza tukapiga mfano kwa Professor J. Professor J alishikwa na maradhi hapa katikati hapa. Sasa hivi yuko strong na Mungu aendelee kumsimamia. Jamaa bwana alilazwa pale Muhimbili pale muda mrefu, muda mrefu sana. Lakini watu ambao walikuwa wanakwenda kumuona ni wachache kuliko watu wanaopost. Sasa kwenye hii imekaaje bwana, hii kumposti mtu akusaidii.
Yeah, msaidii chochote.
Kwa hiyo tunamwambia kwamba ili kubadilisha utaratibu uwe na umekaa poa sasa kwenye project ya kwetu hii hapa CMB Bright TV, ili ubaki pale kwenye hii imekaaje sasa, huo umekaa poa tu tunafunga safari. Hivi imagine mtu anatoka Kibamba, wewe unakaa labda unakaa Mbagala, katoka Kibamba mpaka Mbagala kuja kukuona, una feel nini?
Najisikia vizuri kwa sababu nitaona ni mtu ambaye amejali kuliko kunipost.
Hapa mimi nasema kwamba wanaoitazama CMB Bright TV kupitia hii project mpya kabisa ya imekaaje, so umbea tu, uma tupigi tu umbea.
Kweli tunaelimisha pia.
Yaani Tunaelimishana na huenda pia waka comment pale chini kwamba hii bwana haijakaa poa na nini. Na ukicheki sasa hivi tumeondokewa na msanii wetu wa kike, Mwenyezi Mungu amweke mahala panapostahiki, Itham King. Ukicheki mitandao yote sasa hivi RIP RIP RIP.
RIP, ni kweli.
Ameumwa na kwa taarifa ambazo zipo kwa familia yao kwamba amelazwa siku 7. Lakini ukicheki wastani wa watu ambao wameenda kumuona ambao wanafanya wote kazi kwenye tasnia moja tofauti na wanaompost. Sasa hii imekaaje? Hii bwana mimi kwangu haijakaa poa.
Na pia kwa za chini chini kwamba aliomba pia mchango na watu hawakutoa. Wengine baadhi ya na baadhi ya wasanii wakamposti, na wakati pia aliomba msaada hawakumposti wala hawakumsaidia chochote.
Yaani wametoa wachache. Bwana, mimi nasema kwenye hii imekaaje, lengo letu tunahakikisha kwamba vile vimeo vimeo ambavyo tunaweza kuvibadilisha basi kupitia kipindi hichi si tutapita nacho. Na kwenye hii imekaaje tumewekana sawa, tunapokuwa na matatizo tuwe wa kwanza.
Kweli kabisa.
Hivi unajua kuna wapangaji wanakaa nyumba hii nyumba moja, lakini mpangaji mwingine yani kila siku maugomvi na mumewe na anakula mangumi na nini, alafu mpangaji mwingine huko anakwambia mahusiano yao.
Moja. Mahusiano yao
Lakini anashangaa kwamba afya yake baadaye yule mwanamke anayepigwa mangumi na nini akiumia afya yake inakuja inakaa yani inazofika anashindwa kuendelea na mambo mengine.
inadhoofika.
Sasa hii pia haikai poa kwamba tunaweza tukagongea milango wale wanaogombana, jamani uso ustaarabu na nini, tukaekana sawa.
Haijakaa. Ni kweli.
Sababu hatuingii kwenye mahusiano yao, lakini kinachotupeleka pale kwenda kuweka amani.
Ni kweli kabisa.
Tunaelewana baby drama eh?
Yeah.
Sasa kwenye hii imekaaje bwana, mimi najua tunaelewana. Ka kipindi fulani hivi kafupi, kana ujazo wa vitu vingi vingi. Leo tumeona tupite na wale wenye hizo tabia hizo kwamba tunaumwa mji kutuona, tukifa mnatuposti sana na nini, mnataja sifa ambazo hata sometimes zilikuwa zina. Jamaa alikuwa mtu poa sana yule, yaani kama anajijua sana.
Yeah, kweli haziko kabisa.
Au taratibu bwana, hapana bwana, hii haijakaa poa kabisa. Sasa kwa mara nyingine tena tukikutana hapa kwenye hii imekaaje, tutaangalia ni vitu gani ambavyo vinaenda sawa. Hii hapa ni CMB Bright TV. Kwa mara ya kwanza umepata nafasi ya kuona new project kutoka CMB Bright TV ikiongozwa na Modizo pamoja itakuwa imekaa sawa.
Baby drama
Sasa wewe umekaaje hapo mtaani kwako? Unaishi poa na marafiki zako? Kama unaishi poa, umekaa poa. Lakini kama hauishi poa, bado tunajiuliza unaishije? Na hii itakuwa imekaaje kwenye maisha yako? Baki hapa, of course utakuwa unajifunza vitu vingi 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 vingi, sports, kijamii, siasa, sijui habari za nini na nini, zote tunapita nazo hapa, zile ambazo zina changamoto ya ushirikishwaji. Tumeelewana vizuri eh? Kesho ni siku pia, endelea kuitazama CMB Bright TV.
kabisa.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.